Ila tu ni kwamba pia umeweza kuweza kupata mashabiki kutoka Tanzania. Okay, imekuwaje? Ni kitu ambacho uliweza kwenda kufanya marketing ama chema tu cha jiuza?
2015 nilitembea Tanzania mara ya kwanza.
Okay.
Nilishtuka sana, in fact nilisikia machozi kwa sababu nilipata watu ambao wanajua wimbo wa Nikupendeza ambao ulikuwa umetoka 2 months.
Okay.
So nikarealize, oh, kumbe wanasikiza sana nyimbo za Wakenya, sana sana nyimbo za gospel.
Okay.
Walikuwa wanajua waimbaji wengi sana, wanajua Daddy Owen, wanajua wengi waimbaji wa gospel.
Okay. Ndio. Ndio.
So I think muziki wetu pia huko unatembea wa gospel.
Okay. Okay. So you take it upon you kwamba you have to go na ukajimarket.
Ndio.
Okay.
Ndio. Nilitembea tembea kidogo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Do you have a manager? Do you have structures? Kwa msanii sasa hivi anasikiliza anashindwa nitafika vipi kama Mercy Masika? Ulianza vipi? Yes.
Ninaye mume wangu ambaye ndio manager wangu.
Okay.
Pia kuna watu ambao tumefanya nao kidogo social media kidogo, event organizers, watu tofauti tofauti, lakini mainly ni mume wangu ambaye anafanya kazi nyingi.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay, mahojiano kila kitu eh?
Ni mzuri sana kwa communication pia.
Okay. Hey, nakwambia hizi sifa za Bwana umesema nasikiza?
Ndio. I hope so.
Lazima upambe kikao.
Lazima, lazima, lazima. Lakini anafanya kazi nzuri sana kwa sababu kwa kweli singekuwa hapa kama si yeye.
Okay, okay. Oh, really?
Sidhani, I think ningekuwa nisha give up kwa sababu kuna mambo mengi ambayo anashughulikia ambayo mimi siwezi shughulikia.
Okay.
Ndio.
Leo katika kipindi nikianza kipindi nilikuwa nauliza wasikilizaji kwa watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja, bibi na bwana.
Ndio.
Inakuwa vipi kwamba mkifanya kazi kwa pamoja inajenga ndoa ama inabomoa uhusiano? Na nilishangazwa na baadhi ya wasikilizaji ni kwamba wanasema kwamba mnavutana sana, mnafuatiliana sana, mnapofika nyumbani inakuwa kwamba kuna ile tena you're looking forward to this person. So ni vipi mnaweza kumaintain that working relationship wewe na mume wako?
I think katika kazi na ndoa huwezi zitenganisha sana, kwa kuwa vile unavyomheshimu kwenye kazi ndio bado ita extend kwenye ndoa.
Okay. Okay.
Kwa hivyo inakuwa muhimu kukuwa intentional. Kuna vitu ambavyo unaona mnakwazana sana sana katika making decisions.
Okay. Okay.
Unajaribu pia hata kutumia wisdom katika mambo kama hayo, kwa sababu umeona mahali ambapo mnakosana kosana.
Okay. Okay.
Hatuwezi sema tumefika, lakini bado tunatia bidii.
Wakati ambapo unakwaruzana na mume wako, wewe ufanya nini?
Mimi ndio hukuwa kwanza kusema sorry.
Oh.
Niliambiwa na pastor wangu, the one who mwenye anasema sorry ndio mkubwa.
Wow. Okay.
Kwa hivyo lakini pia
You're the bigger person. Hata kama yeye ndo amekosa.
inabidi kwa sababu Biblia inasema usilale kama mmekosana.
Okay.
Mimi nikilala tukiwa tumekosana, sijui naota ndoto gani, naota ndoto mbaya.
Wamama wale wajeuri kwa isho. Sijui nianze kuwataja majina. Akina Alice, Rebecca. Mumesikia? Bwana ndo amekosa lakini mke ndo anaomba msamaha wa kwanza.
Na unaachilia uzuri, mimi usahau haraka. Hata tunaweza kusana wana upate hata sikumbuki nini tulikuwa tuna, yani sishikanishi vizuri. Na musahau haraka
Wow, what is that? Is that your character ama ni kitu ambacho umejifundisha tu kufanya?
zote. I think character yangu iko hivyo.
Okay. You're forgiving. Okay.
Kwa sababu Mungu amenisamea. I think na value sana neno la Mungu.
Okay.
Kwa hivyo nikiona nakosea na, yani ninaenda sana najikumbusha neno la Mungu.
Okay. Okay. So it's more of your faith.
Yes.
Okay, ambayo inakusaidia okay kuwa na maadili mazuri.
It's more of my faith. Ndio.
I tell you. Akina mama jamani, mi I hope mnapata tu lessons kwa hii show. Hii ni Radio Jambo, niko naye Mercy Masika akituelezea safari yake katika muziki. Anasema haikuwa rahisi. Anasema aliweza kujulikana baada ya Mwema. Mwema ambayo iliandikwa na nani?
Mr. V.
Mr. V. Okay, ilikuwaje? Mlipatana vipi na Mr. V? Wewe ndio ulienda kumwambia unataka kuandikia wimbo ama what happened?
Tulikuwa tuna chat kwenye WhatsApp. I think after Kaberere alipofariki ndio tulikuwa tunaongea, alafu ikakuja tu idea sijui ni mimi ama ni yeye alisema tuandike wimbo, aniandikie wimbo. Akasema hivyo sawa sawa, ilikuwa kimchezo kimchezo, akaandika na ikawa wimbo mzuri ambao ulibariki wengi. Tunashukuru Mungu.
Okay. Wow. And after that milango ikaanza kufungukia eh?
Tunashukuru Mungu. Yeah. Ilifunguka mba. Sikuwa na expect.
Tanakali za sauti kufunguka vipi?
Mba.
Hapo umetudanganya. Mwenye ninalea.
Kwani zinafungukanga aje?
Sijui hata mimi lakini si mbaa.
Ni pa.
Hiyo ni kuanguka, unaanguka pa.
Oh, ni pa. Na milango?
Sijui.
Sha. Swahili, science.
Umesema safari hii kieleweke. Watayua hawayui.
Ah, sisi wote tumesoma English.
No, lakini for real, mbona umetumia lugha ya Kiingereza?
Naamini Mungu kufikia watu wengi.
Okay.
Napata sana comments za sana sana watu ambao si wa Kenya, ambao hawaelewi Kiswahili, wanasema tunasema nini.
Okay.
So pia naamini Mungu nyimbo zangu pia zibariki wazungu, watu kutoka South Africa, Nigeria.
Okay. Okay.
Ni vizuri ngoma zetu, miziki yetu pia ibariki watu mbalimbali. Alafu unajua Yesu alisema a prophet has no honor in their hometown. Kwa hivyo mtu anapendwa sana nje na unakubalika sana zaidi.
Okay. Nje. Nje.
Yani unapata
Lakini umekubalika Masika Kenya. Umekubalika sana by the way.
Kenya, nashukuru, nashukuru.
Sana tu.
Lakini vile ambavyo tutaona mtu ambaye ametoka South Africa si vile ambavyo tutaona mtu ambaye ametoka Kenya, kwa sababu mtu ana heshima nyingi kutoka nje, more honor.
Kweli. Tell kweli true.
Ndio.
Okay. He never lie. What's the story behind it?
Kitu ambacho kinanihit sana ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Kila kitu ambacho anasema anatenda. Shida ni sisi hatuamini. Yes.
Okay. Safari ya mwisho ambayo nikikuhoji ulikuwa unasema kwamba wewe si mtunzi mzuri zaidi kwa kuandika muziki. Sasa sijui ilikuwaje, did you graduate eventually ukaanza kuandika muziki yako mwenyewe ama bado unategemea?
Nafanya zote.
Okay.
Nafanya zote. Niliona niache kuamini watu wengine, niamini Mungu.
Okay.
Nijiaminie Mungu.
That's called growth, by the way.
Yeah, it's growth.
Yes.
So nikaamua pia niandike.
Okay.
Yeah.
So wimbo huu ni wewe mwenyewe umejiandikia.
Ndio.
He Never Lie. Okay.
Ndio.
Fungua macho.
Pitson.
Pitson. What happened to Pitson, by the way?
Pitson yuko?
Yuko hii town?
Ni nyinyi play Kenyan music?
Hakuna. Mimi sikia nakumbuka Lingala ya Yesu.
Ah.
Ukiniambia tu nitajie nyimbo za Mercy Masika, nitakutajia nyingi tu hapa on my fingertips.
Ehe. Okay.
Mimi nakumbuka Lingala ya Yesu.
Nitamwambia Pitson. Okay.
Ako wapi?
Yuko tena na nyimbo mpya.
You know kuna kitu kinaitwa rotation kwa station eh?
Okay.
So you cannot tell me play Kenyan music and then Pitson ako na nyimbo mbili ama moja.
Okay.
I mean, for how long will I play two songs?
Anahitaji aje hapa ndio mjue.
Kama anakuandikia muziki ajiandikie na ingie studio aimbe.
Shule yako pia ni Pitson. You know?
Ni